Lakini baba, ile haikuwa mali yako, ilikuwa mali ya umma, Mashauri alitamka. Kijana, hujui uchungu niliohisi, baba mtu alitamka. Uchungu uliokutia kichaa, ukakufanya kuwa kinyago cha kuchekwa hata na watoto majirani.
Mashauri
Alitamka bila kujali hisia za mzazi wake, kisha akaagana na kuondoka. Chifu Mshabaha alipigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawala. Hii ilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Ilidhaniwa kwamba hawakumsaidia mtemi kupata ushindi wa
wateuliwa wengi
katika maeneo mengi. Kwa hivyo akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagilu mfano wa mamba na kenge, alimwambaa mzee huyo kila alipomwona. Ana uhusiano gani tena na majohari? Siku moja Mshabaha alimtembelea Mangwasha katika afisi yake. Mangwasha alikuwa amefungua afisi mjini iliyoshughulikia vijana na watoto wa mtaani. Alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu. Mshabaha aliomba kuketi. Ombi lilipokubaliwa, Mangwasha alimuuliza lililomleta pale. Mangwasha, guu hilo ni lako? Nimekuja kuomba msamaha, Mshabaha alianza, lakini Mangwasha alimkatiza kwa kusema, Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine, sema nikusikie. Samahani Mangwasha, nina shida kidogo, naomba usaidizi.
Sikuwa nikilipa
Ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana. Naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole. Nitakupa hata bakshishi juu. Nakuhakikishia sitakukosea. Mshabaha aliendeleza kwa unyenyekevu uliomwonyesha Mangwasha. Hakuamini
Waziri yule angemwendea
kofia mkononi kutaka usaidizi wake, kwamba angemnyenyekea kiasi kile ni jambo lililomtia adha. Hakuna aibu wewe hata kuja hapa, ukabili mlango na uondoke hima. Toka! Mangwasha alipaza sauti na kusimama. Mshabaha alipoona maji yanazidi unga, alijizoa katika kitini akatoweka. Kwa miaka mingi, Mshabaha alikuwa akikusanya mizigo wa miba. Sasa alifahamu fika kwamba mizigo huo kamwe hauchukuliki. Fedha ikamshawishi, uso ukamshuka. Sasa mambo yakamtokea puani. Mangwasha alimpigia Mbugulu simu akamweleza yaliyojiri afisini mwake. Mbugulu hakuamini kwamba Mshabaha alikuwa msahaulifu kiasi hicho. Haudhaifu
Kununuliwa na wala
haununuliki. Angefahamu hili, angejiepusha mengi mabaya. Mbugulu alitamka, naam, na asiyejua utu si mtu, alitamka Mangwasha. Siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi iliwadia. Lonare akashindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi wake. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Lonare alitazama nje ya dirishani, alimwona mwanamke aliyekuwa akiongea kwa njia za simu. Alimtambua ndiye aliyekuwa na desturi ya kumwekea sumu katika kinywaji chake. Alimtambua kutokana na ala ya kovu shavuni. Hakuwa amemtajia yoyote habari hizi. Baada ya jaribio hilo, Cheiya alitoweka kama moshi, hakuonekana hadi wakati huu. Mashauri alisimamisha gari. Yule mwanamke lazima akamatwe, ndiye aliyetaka kuniangamiza wakati mmoja, Lonare alitamka kwa sauti. Mangwasha alishtuka akasalia kumkazia macho tu bila kutamka neno. Cheiya, ni Cheiya! Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akamfuata Cheiya. Hakuamini Cheiya angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi ile. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru akaachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Mangwasha na wenzake. Msauni alipaza sauti na kusema, "Mkamateni, mkamateni muuaji, mshikeni!" Umayamaya ule ulikatika. Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Mangwasha hakuamini macho yake. Alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Watu wakaingia mbio kumfukuza Cheiya. Huyu alipomwona Mashauri alimwonyesha visingio mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Aliivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Umati mkubwa ulimfukuza Cheiya. Mashauri akajihisi kovu lililokuwa moyoni lilipasuka upya. Cheiya alipoona Mashauri anamkaribia, alivua viatu akaongeza kasi miguuni. Alibweka wachuuzi waliochuuza bidhaa za kando ya barabara. Wakati mwingine akakanyaga vitu vyao. Aliandamwa na matusi kutoka kwa wachuuzi hao, lakini hakuangalia nyuma. Aliruka mikokoteni iliyokuwa kando kando ya barabara kwa ustadi kushangaza watu. Mwishowe wakimbizaji wakapanga kujigawa katika makundi ili wamnase. Hili lilifua dafu. Alikabiliana ana kwa ana na Mashauri. Huyu alimkamata na kumbwaga chini. Cheiya hakutamka neno.